Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Lugha ya Kiswahili ambayo sasa ni lugha ya kimataifa inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa yaimarisha urafiki na uchumi huko Zanzibar, Tanzania.
Kwa kweli tumekuwa na urafiki na nchi nyingi sana kupitia lugha hii ya Kiswahili, na lugha ya Kiswahili imeweza kutusaidia kupata mafanikio ya aina mbalimbali.
Na leo basi katika kujifunza lugha ya Kiswahili kuna mbinu itakayochochea Waganda kujifunza Kiswahili. Je, ni ipi hiyo? Ambatana nami basi hadi mwisho. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 7 ya mwezi Novemba mwaka 2024 na mwenyeji wako leo ni mimi Assumpta Massoi kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Leo mada kwa kina inatupeleka Havana, Cuba, kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili kuangazia faida za kidiplomasia na kiuchumi zinazoletwa na lugha ya Kiswahili huko Zanzibar, Tanzania. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Bosco Cosmas.
Asante Assumpta. Fedha kwa ajili ya mipango ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni jambo lililopatiwa kipaumbele katika ripoti mpya ya leo ya shirika la Umoja wa Mataifa la mazingira UNEP, wakati huu ambapo kiwango cha joto kinazidi kuongezeka kila uchao na kuleta zahma duniani kote.
The G20 must lead global efforts to cut emissions 9% a year to 2030, phase out fossil fuels faster than and accelerate the renewables revolution so that we limit global temperature rise to 1.5.
Akizungumzia ripoti hiyo, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema miezi 6 iliyopita imeonyesha madhara ya joto duniani kuanzia Afrika hadi Ulaya. Hivyo amesema janga la tabia nchi sasa liko hapa, hatuwezi kuhairisha, lazima tukabiliane nalo sasa.
The climate crisis is here. We must adapt now.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO linasema hii leo watoto 6 wa Kipalestina wamesafirishwa kutoka Gaza kwenda Romania kwa matibabu mahususi, watatu wakiwa wanaugua saratani, wawili magonjwa ya damu na mmoja majeraha. Wameambatana na jumla ya waangalizi 15. Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umezindua mfumo wa uthibitishaji kama sehemu ya mchakato wa Luanda wenye lengo la kufuatilia makubaliano ya sitisho la mapigano kati ya Rwanda na DRC yaliyoanza kutekelezwa tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu mashariki mwa taifa hilo la maziwa makuu. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Assumpta.
Asante sana Bosco Cosmas kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye katika kujifunza Kiswahili, mkurugenzi wa taasisi ya vijana ya Afrika Mashariki Fest anaeleza cha kufanya ili kutia msukumo wa kujifunza lugha ya Kiswahili nchini Uganda. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Must work together on ambitious climate.
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Huko Havana nchini Cuba, mambo yanaendelea kuiva kwenye kongamano la kimataifa la Kiswahili, huku wageni wakitoka katika kila pembe ya dunia kushiriki. Miongoni mwao ni waziri kutoka Zanzibar ambaye amezungumza na shuhuda wetu huko katika kongamano hilo, Flora Nducha, kuhusu faida za kidiplomasia na kiuchumi zitokanazo na lugha ya Kiswahili kisiwani Zanzibar nchini Tanzania. Kwako Flora.
Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Tabia Maulid Mwita, ni waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Zanzibar imekuwa na mchango mkubwa sana katika kukuza lugha ya Kiswahili. Hili mnalikumbatia vipi kuhakikisha mnaendeleza ule mchango wenu kukifanya Kiswahili kiendelee kupasua anga za kimataifa?
Yeah. Asante sana. Kwanza ni kweli nikubaliane na wewe kwamba Zanzibar katika historia ya chimbuko la Kiswahili, na kwa kweli tumekuwa na urafiki na nchi nyingi sana kupitia lugha hii ya Kiswahili, Na lugha ya Kiswahili imeweza kutusaidia kupata mafanikio ya aina mbalimbali ikiwemo kukuza urafiki wa kidiplomasia baina ya nchi yetu ya Zanzibar na nchi jirani ikiwemo Oman, Dubai, Bahrain, lakini pia wenzetu wa Iran na nchi nyingine. Tamaduni zetu zinafanana, lakini pia namna tunavyoshare lugha ya Kiswahili imetusaidia kuweza kuwa na marafiki pamoja na nchi nyingine za ukanda wa mabara ya Ulaya, mabara ya Amerika na dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo kimsingi tunajivunia kwa Mungu kutujalia kuweza kutumia lugha ya Kiswahili kwa ufasaha, lakini lugha ambayo ni sanifu, na kwa kweli tumejipanga kuwa na mikakati mingi kupitia Baraza la Kiswahili la Zanzibar BAKIZA kuhakikisha kwamba tunakieneza nchi zote zilizoko duniani.
Aha. Umetaja hapo ushirikiano wa kirafiki na nchi mbalimbali na hasa hizi kutoka jumuiya ya nchi za Kiarabu. Mbali ya kwamba mna urafiki kiuchumi, labda Kiswahili ambacho sasa kimekuwa bidhaa kimesaidia vipi?
Asante sana. Niseme katika mkakati wa kubidhaisha Kiswahili, Baraza la Kiswahili la Zanzibar kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA tumejipanga vyema kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatuletea tija katika maeneo karibuni matatu. La kwanza kwamba wale watu ambao wanafanya biashara kuweza kuwasiliana kwa kutumia Kiswahili. Lakini la pili, wale ambao wanatamani kuona utamaduni wa Kizanzibari, basi tunafanya nao activities mbalimbali za kuhakikisha kwamba Kiswahili kinaeneza watalii. Watalii wengi wanakuja Zanzibar kuja kushuhudia utamaduni, kuja kuangalia matumizi ya lugha, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuifufua taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni TAKILUKI, ambayo inawawezesha watalii wengi wa kigeni kutoka nchi mbalimbali kuja Zanzibar na kuweza kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Lakini tumetanua mawanda kwa kuzungumza na balozi mbalimbali kwa kuhamasisha kufungua maktaba za Kiswahili, na mabaraza yetu mawili yanapata fursa ya kuweza kupeleka makamusi, machapisho mbalimbali, makala, vitabu vidogo vidogo vya semi za Kiswahili na lugha ya nchi husika. Tumefanikiwa pia kupitia Royal Tour ambayo ameifanya Dr. Samia Suluhu Hassan kuitafasiri kwa lugha ya Kiswahili kwenda katika nchi husika. Tuliizindua Royal Tour China, tukaifanya kwenye Kiswahili Kichina. Tulizindua Royal Tour Ufaransa, tukaifanya kwenye Kiswahili Kifaransa. Kwa hiyo tunapata kuvuta wageni, wanapata kuiona Royal Tour, wanapata kufahamu yaliyozungumzwa katika Royal Tour kupitia Kiswahili na lugha mama ambayo nchi husika inazungumza. Lakini pia hatujaishia hapo, tuna bidhaa za kiutamaduni ambazo zinawasilishwa, zinatafasiri matumizi ya lugha, namna watu walivyokuwa wanaishi Zanzibar na wanavyoishi hadi leo, ikiwemo matumizi ya kanga, matumizi ya kazi za mikono kama uchoraji wa hina, ususi, ushoni na mambo mengine. Kwa hiyo Kiswahili kimeendelea kutusaidia kuleta pato la nchi yetu kupitia katika sekta ya utalii, lakini kupitia katika biashara ya kuuza vitabu, lakini pia kuwaunganisha wafanya biashara wanaotokea Zanzibar na wanaotokea nchi mbalimbali kuweza kuwasiliana kwa lugha ya Kiswahili kutokana na nature ya zile bidhaa ambazo wanazifanya na wanaweza kuzisafirisha kutoka nchi yetu na kwenda katika mataifa mengine.
Matarajio yenu sasa ni yapi katika kuitumia hii lugha kama ulivyosema imeshakuwa imebidhaishwa tayari, ili kuweza kupanua wigo zaidi wa mafanikio Zanzibar?
Asante sana. Kimsingi sisi kama taifa tuna matarajio makubwa makubwa sana ya kuiweka Zanzibar kwenye ramani, kuitangaza Zanzibar duniani, kuifikisha pahala mtu yoyote ukitaja neno Zanzibar akaelewa ni nini Zanzibar, kuna nini Zanzibar, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunaimarisha utalii wetu kupitia lugha ya Kiswahili, lakini vile vile kuhakikisha kwamba Zanzibar inaongeza pato lake Kupitia lugha hii ya Kiswahili, lakini pia kupitia utamaduni ambao ni zawadi Mungu ametujalia, kwa sababu utamaduni wa Zanzibar ni utamaduni wa kihistoria uliochanganyika na asili ya Kiarabu, asili ya Kiingereza, asili ya Kijerumani, asili ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo tumekuwa na mixed culture ambayo inatusaidia kuwa na kitu unique pale visiwani Zanzibar, kitu tofauti, kitu cha kipekee.
Kitu tofauti cha kipekee.
Tuna utamaduni ambao una ladha ya kipekee kutokana na ile historia ambayo imetokana na wakoloni, lakini pia na mataifa mengine ambayo walikuwa wakifanya biashara, wakiwemo kama wakina Vasco da Gama na wengine, na mabaki yao yapo, waje washuhudie, lakini pia waje washuhudie mandhari ya Zanzibar jinsi inavyovutia na kuhakikisha kwamba wanaondoka na historia ambayo haiwezi kusahaulika, kuweza kuirudisha nyumbani ambako wanatoka.
Asante sana Waziri Tabia Maulid Mwita na Flora Nducha kwa mada hii kwa kina, na heko Zanzibar kwa juhudi mnazozifanya kuendeleza na kusambaza Kiswahili duniani. Na sasa basi ni wasaa wa kujifunza lugha ya Kiswahili. Tunasalia huko huko Havana, Cuba, kwenye kongamano la Kiswahili la kimataifa ambako Dr. Kisembo Ronex Tendo, mshiriki kutoka taasisi ya vijana ya Afrika Mashariki Fest nchini Uganda, anaeleza cha kufanya kusongesha Kiswahili nchini Uganda.
Vile mimi binafsi nimeona umuhimu wa kongamano hili mwakani, kuona kwamba nchini Uganda inakuwa mwenyeji. Kama kuna mbinu za kubadilisha fikra za Waganda kuzingatia na kukumbatia Kiswahili, kuona kwamba ni lugha nyeti, yani kubadili fikra za Waganda kuhusu lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwakani tutakapokuwa wenyeji wa kongamano hili, wataona kwamba kuna mwamko zaidi, na pale tutawalika vijana wa vyuo, wa shule za msingi waweze kuja, na Mheshimiwa Rais kwetu Uganda, ili swala nimeshamwambia na amelikubali.
Shukran sana Dr. Kisembo Ronex Tendo kwa maoni yako. Basi nami nakunja jamvi leo, tukutane tena Jumanne ijayo kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hiyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na katika ukurasa wa X zamani Twitter HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi kufikia hapo, kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea jarida hili, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork, Marekani.